Hizi game kubwa zinakuwa na wachezaji wakubwa, sio eh? Kwamba unajua unapocheza na wachezaji wakubwa unapokosea ndipo wanapokuadhibu. Kama goli la kwanza tulikosea, tulipoteza mpira. Hata goli la pili ukiangalia tulipoteza mpira kwenye zoni yao. Kwa hiyo na movement zao wakichukua mpira wana kasi. Kwa lazima watakuwa affected tu. Kwa hiyo ni namna ambavyo wanatega mitego yao kwenye mpira, ukikosea tu utaadhibiwa. Kwa hiyo tulikosea wakatuadhibu. So far kwenye football tunaita ni alert. Sio alert nzuri, lakini ligi na timu 16, si ndio eh? Sisi tuna mechi 15 nyumbani, tuna mechi 15 away. Mechi mbili tumepoteza, tunajipanga kujipanga vizuri kwa mechi zinazofuata. Hatujapata matokeo nyumbani, lakini ni rai kwa Kagera kwamba wasikate tamaa. Hatujaanza vizuri nyumbani, lakini tuna break ya siku 11. Tutajipanga vizuri, tutakapotoka tuweze kupata ushindi sisi. Nafikiri tuta click, tutakaa vizuri. Tunacheza mpira mzuri, lakini changamoto imekuwa ni kuscore. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Probably tutarudi tukiwa na nguvu kubwa na tukiscore tu. Yani mashabiki wanafurahia kile ambacho tunakifanya, lakini changamoto kubwa ni kuscore. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutengeneze magoli tuweze kupata point 3.
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Wametengeneza nafasi, wamezitumia, tumetengeneza nafasi, hatujazitumia.
We are happy, we satisfied. The first goal here was to get 3 points. We play really brilliant first half. We created 8 chances clear, but the finishing was poor. I don't know what happened. It's something, a special project, something like that, make us to miss a lot of chances. Should be win the game in the first half, normally. But we know in the second half, we give possibility to them to come in to create something, but we managed well the game. We not created too many chances in the second half, but we have a poor making decision in the last 25 meters, but finally we scored the last goal with Clement Cisse, and I think was very well deserved winning.
Hii ni mechi ya ugenini na hii ndio mechi yetu ya kwanza tunaanza kwenye ligi. Wapo watu wameanza mechi zao wakiwa manyumbani, wamechukua alama na wamefanikiwa kukaa pale juu. Sisi tulijua kwamba hii mechi ni ngumu. Kwanza tukitokea tumetoka kucheza kwenye mchezo wa kimataifa na ratiba tulipangiwa kama hivi, hatujalalamika, lakini ratiba ni mchezo ambao tumekuja kucheza huku mbali sana. Lakini naamini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tumechukua alama tatu na hii ni taa ya kijani, yani kwamba tunawaambia wale watu ambao wako mbele yetu wajiandae kwamba tunahitaji ubingwa tena wa 4 mfululizo. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa lazima uanze mechi ya awali.